Bwana Yesu apewe sifa. Nichukue nafasi hii pia kukaribisha tena kwenye kipindi chetu cha Amka na Maombi ya Asubuhi. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hatua ya kwanza ya maombi, na sasa tunaenda kwenye hatua ya pili ya neno la Mungu. Na nichukue nafasi hii ya kukaribisha wewe unayenisikiliza na kunifuatilia mahali mahali. Kwa jina langu ninaitwa Mwalimu Davidney Kaale, na ujumbe ambao Mungu amenipa, ambao tutakaoweza kutembea nao kwa wiki nzima unasema hivi: zitambue tabia za kibinadamu na namna ya kuzikabili. Zitambue tabia za kibinadamu na namna ya kuzikabili. Na lengo la somo ni kukuongezea maarifa ya kiroho na ya kisaikolojia ya namna ya kuweza kuishi na watu pamoja na kukabiliana na migogoro ndani ya jamii. Lengo la somo ni kukuongezea maarifa ya kiroho na ya kisaikolojia ya namna ya kuweza kuishi na watu pamoja na kukabiliana na migogoro ndani ya jamii. Moja ya migogoro mingi katikati ya familia, ndoa, jamii na taasisi zinatokana na watu kutokufahamiana au kwa Kiswahili kingine watu kutokujuana. Kwa hiyo lengo la kufundisha ile somo ni ili watu wafahamiane, watu wajuane. Watu wanapofahamiana, watu wanapojuana, migogoro mingi ndani ya ndoa, familia, koo, kabila, taasisi mbalimbali zilizoko ndani ya nchi inaweza kupungua kwa asilimia kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Na endapo watu watafahamiana, kuna migogoro mingi sana itapungua. Matatizo mengi sana tunayoyaona ndani ya jamii yanayotengenezeka kila siku, na hata matatizo mengi tunayokutana nayo, ni rahisi sana matatizo hayo kuondoka kabisa, kwa sababu tukifahamiana tutajua pia namna gani tunaweza kutatua matatizo. Tukifahamiana tutajua nani anaweza kutatua kwenye eneo fulani, nani ambaye hawezi kwenye eneo fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na kwenye hili somo itaingia kwenye maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza nitazungumzia kwenye eneo la Biblia, na eneo la pili nitazungumzia kwenye eneo la kisaikolojia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nitachanganya Biblia na saikolojia. Kwa hiyo usishangae wakati ninakusomea Biblia na usishangae nakwambia sasa tunaingia kwenye eneo la kisaikolojia. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna maandiko ya msingi kama mawili. Nitakuwa na maandiko ya msingi kama mawili na baadaye nitakusomea andiko moja la tatu, alafu tutapata nafasi ya kutembea kwenye eneo la kisaikolojia. Andiko la kwanza linatoka kwenye kitabu kile cha Wakolosai, mlango ni ule wa 4 na mstari ni ule wa 5 na wa 6. Wakolosai mlango ni ule wa 4, mstari ni ule wa 5 na wa 6. Inasema, enendeni kwa hekima mbele ya walio nje mkiukomboa wakati. Enendeni kwa hekima mbele ya walio nje mkiukomboa wakati. Mstari wa 6. Mstari wa 6 anasema, maneno yenu na yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu. Narudia, maneno yenu na yawe ya neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu. Changamoto kubwa ambayo inaisumbua jamii ya sasa ni kwenye swala la kujibu. Kujibu. Hatuna hekima ya kunena mbele ya walio nje, hiyo ni namba moja. Namba mbili, hatujui namna ya kuwajibu wale walio nje. Sisi wenye hekima hatujui namna ya kuwajibu wale walio nje. Kwa hiyo changamoto kubwa inayotokea ni kwamba hatuenendi kwa hekima, ndio maana migogoro inakuwa mingi kwenye jamii. Na hatujui namna ya kujibu, ndio maana tunazalisha migogoro mingi ndani ya jamii na ndani ya maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo tukienenda kwa hekima, alafu tukajua jinsi inavyopaswa kumjibu kila mtu, tutakuwa tumepunguza migogoro mingi ndani ya jamii tunayoishi na dunia tunayoikaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anapozungumzia enendeni kwa hekima mbele ya walio nje mkiukomboa wakati. Kwa hiyo hekima inamsaidia mtu kuukomboa wakati. Hekima inamsaidia mtu kuukomboa wakati.
Namba 2, maneno yenu na yawe na neema siku zote, yakikolea munyu. Maneno, kinachosababisha migogoro mingi ni maneno. Maneno yenu na yawe na neema siku zote. Maneno yenu na yawe na neema siku zote, yakikolea munyu. Maana yake munyu ni chumvi, yakiwa na ladha. Kwa hiyo maneno yakikosa ladha, uharibifu utakaotokea kwenye jamii ni mkubwa kuliko tunavyofikiria na tunavyowaza. Bwana Yesu apewe sifa. Na nimekuambia watu wengi, maneno yetu yanapokosa ladha yanasababisha migogoro mingi ndani ya jamii tunayoishi na ndani ya mazingira tunayokaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Mithali, ule mlango wa 15 mstari wa kwanza na wa pili. Nitakusomea andiko la pili. Mithali 15 mstari ni ule wa kwanza na wa pili, nasema, jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa vizuri, bali vinywa vya mpumbavu humwaga upumbavu. Biblia inasema jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Kwa hiyo kinachosababisha watu wanakuwa na ghadhabu ni kwa sababu ya majibu yanayotoka. Hatujui namna tunavyoweza kuwajibu watu. Ndio maana wakati mwingine tunaishi kwenye jamii ambayo tumejenga uhasama mkubwa. Tunaishi kwenye jamii ambayo hatuelewani kwa sababu hatufahamiani kitabia. Unajua, tukifahamiana kitabia tutapunguza migogoro mingi sana ndani ya jamii. Lakini kwa sababu hatufahamiani kitabia, kwa hiyo ukishamfahamu mtu tabia, maanake kuna mtu ambaye tabia yake ukijua huyu nikimjibu hivi hatakasirika, na huyu nikimjibu hivi atakasirika. Kwa hiyo utajua namna gani ya kuenenda na huyo mtu, na ukishajua utapunguza migogoro mingi. Ukishajua Biblia inakuita wewe ukiwa na ufahamu huo, wewe ni mwenye hekima, kwa sababu hekima ni njia mojawapo ya kupunguza migogoro ndani ya maisha ya watu. Chanzo cha hekima ni kupunguza pia migogoro. Chanzo cha hekima ni kutatua matatizo yanayoikabili jamii. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa nitazungumzia aina kuu mbili za tabia ambazo zinaweza kuathiri maisha ya mtu kwa kiwango kikubwa. Aina ya kwanza ya tabia ni tabia zinazotokana na mazingira. Hizi tabia zinazotokana na mazingira ni tabia zile ambazo tunaziadapt au tunazichukua kutoka kwenye mazingira fulani. Kwa mfano, wale wanaokaa kwenye maisha ya uswahilini, ngoja nitumie hiyo sentence. Wanaishi maisha ya zile nyumba zimeshikana shikana uswahilini, maana yake kuna tabia zao wanazo. Watu wa aina hiyo ukiwafuatilia utakuta wengi ni waongo, wengi ni wezi na wengi wana tamaa za hovyo hovyo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna wale wanaishi kwenye nyumba ambazo zinaitwa gate kali, maana yake wanaishi kwenye nyumba ambazo za kujitegemea, nyumba zenye geti. Watu wa namna hiyo ni watu ambao wanakuwa na ubinafsi. Ni watu ambao wanaringa, ni watu ambao yani wana maisha yao. Kwa hiyo ukiishi kwenye hayo mazingira kwa muda mrefu, kuna tabia utaziadapt. Kama ni tabia za watu wa geti kali, kuna tabia utaziadapt. Lakini pia ukiishi maisha ya uswahilini, kuna tabia utaziadapt kwenye uswahili. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna tabia zinazotokana na mazingira na kuna tabia pia zinazotokana na marafiki. Aina ya marafiki ulionayo wanaweza kuamua aina ya tabia utakayokuwa nayo. Kwa wakati mwingine mimi nikitaka kujua tabia yako, nitatafuta marafiki waliokuzunguka. Waswahili wanasema ndege wanaofanana huruka pamoja. Kitabu kile cha Mithali 13 mstari wa 20. Nataka nizungumzie tabia zinazotokana na marafiki wanaokuzunguka, ili ujue kwamba unapaswa kuendelea na hao marafiki au unapaswa kuachana nao. Je, unapaswa kuchagua aina gani ya marafiki uishi nao na marafiki gani usiishi nao? Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 20 inasema hivi, enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa mwenye hekima, bali rafiki wa mpumbavu ataumia. Mithali 13:20, enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa mwenye hekima, bali rafiki wa mpumbavu ataumia. Kwa hiyo ukienenda na wenye hekima utakuwa na hekima. Ukienenda na matajiri utakuwa tajiri. Ukienenda na wezi utakuwa mwizi. Okay. Ngoja niseme hivi. Ukikaa katikati ya matajiri watano, we utakuwa tajiri wa sita. Ukikaa katikati ya wezi sita, we utakuwa mwizi wa saba. Ukikaa katikati ya wahuni wawili, Wewe ni muhuni wa tatu mtarajiwa. Ukikaa katikati ya watu ambao wana nani? Ni waongo, yani wewe ni muongo unayefuata. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo aina ya watu ulionao ndio yanaweza kuamua aina ya tabia utakazokuwa nao. Kwa hiyo kama utakaa na watu wenye tabia njema, utakuwa na maisha mazuri na utakuwa na tabia nzuri. Ukikaa na mvivu au na watu wavivu, wewe ni mvivu mtarajiwa. Ukikaa na wahuni, utakuwa muhuni mtarajiwa. Huwezi kuishi na wavuta bangi usivute bangi. Huwezi kukaa na walevi usiwe mlevi. Kwa hiyo unaweza ukasema mimi siwezi, lakini nataka nikuhakikishie, aina ya marafiki wanaweza kuamua aina ya tabia utakazokuwa nazo, na wanaweza kuamua aina ya maisha utakayoamua kuishi. Kwa hiyo marafiki zako wanaweza kuamua tabia utakayokuwa nayo na aina ya maisha utakayokuwa nayo. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye unapenda kujichanganya sana, jiandae kuwa na tabia fulani fulani kwenye maisha. Kwa hiyo hiyo ni aina ya kwanza ya tabia ambazo tunaziona. Kuna tabia ambazo zinaweza kutokana na mazingira, manake tunaziadapti, tunazichukua kutoka kwenye mazingira, na kuna tabia ambazo tunatoa kwa marafiki, Na kuna tabia ambazo zinatokana na familia, yani matabia ya kurithi. Yani ni tabia ambazo umetoka kwa wazazi na wahenga. Yani ni vitabia vya huko kwenu. Kwa hiyo kuna vitabia fulani vya kwenu tukivitafuta, yani tukiangalia sana nyumbani kwenu tunaweza kujua tabia yako. Kwa hiyo kama mna tabia ya kuzira huko kwenu, tunajua hichi ni kitabia cha nani. Kama ni mna tabia ya kujigamba, kwa sababu ndo maana hata ukiangalia makabila yaliyoko ndani ya nchi ya Tanzania, kila kabila wana tabia yao ya asili. Kwa mfano ukiangalia Wachaga, tabia yao ya asili wanapenda sana kutafuta hela, ni wanapenda hela vibaya mno. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukija ukiangalia tabia ya watu wa Mara utaijua. Ukiangalia Wasukuma tabia zao utazijua. Ukiangalia Wangoni tabia zao utazijua. Kwa hiyo kuna vitabia ambavyo vinakuwa ni vya kurithi kutoka kwa wahenga. Kwa hiyo vinaweza vikawa kwenye kabila, vinaweza kuwa kwenye familia. Kwa hiyo hizo kuna tabia za kurithi kutoka kwa wahenga. Lakini pia kuna tabia za kisaikolojia ambazo leo nataka nizizungumzie. Tabia za kisaikolojia ambazo wanaziita personality. Kwa Kiswahili wanaziita haiba. Tabia za kisaikolojia wanazoziita personality, wazungu wanaziita personality na Waswahili wanaziita haiba. Watafiti wamefanya utafiti na kugundua kuwa wanadamu wote duniani wamegawanyika katika makundi manne ya kitabia. Watafiti wamefanya tafiti na kugundua kuwa wanadamu wote wamegawanyika katika makundi, wanadamu wote duniani wamegawanyika katika makundi manne ya kitabia. Na nitakutajia hayo makundi, alafu nitachambua kundi moja moja kutokana na muda ambao Mungu atakuwa amenipa. Kundi la kwanza ni kundi la watu wanaitwa sanguine. Kundi la pili ni kundi la watu wanaitwa melancholy. Kundi la tatu ni kundi la watu wanaitwa koreliki. Kundi la nne ni kundi la watu wanaoita phlegmatic. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nitazungumzia kundi moja moja, na kwenye kuzungumzia kundi moja moja nitazungumzia vitu viwili. Nitazungumzia sifa njema na nitazungumzia sifa mbaya za kila kundi. Nitazungumzia sifa njema na nitazungumzia sifa mbaya za kila kundi. Tutaanza na kundi la kwanza ambalo wanaitwa sanguini. Sanguini ni watu wa aina gani? Sanguini ni aina ya kundi la kwanza. Sanguini ni aina ya watu wa kwanza ambao wao wenyewe wanaongozwa na kitu kinachoitwa hisia. Kwa sifa njema ya sanguini ni watu wanaongozwa na hisia. Sasa inaweza kawa kwenye sifa njema, lakini pia inaweza kawa kwenye sifa mbaya. Kwa hiyo wanaweza kuongozwa na hisia nzuri au wakaongozwa na hisia mbaya. Kwa hiyo sanguini ni watu wanaoongozwa kwa hisia, emotion. Ili kundi ninapozungumzia ni watu wanaongozwa kwa hisia, maana yake kiwango chao cha ufanyaji wa maamuzi au cha ufanyaji wa mambo kinatokana na kiwango chao cha hisia watakazokuwa nazo ndani ya mioyo yao. Hiyo ni sifa njema ya kwanza. Namba mbili, utawajuaje? Sanguini ni watu wacheshi.
Sanguine ni watu wacheshi, na ndio maana ukitaka kuwagundua sanguine, maana yake ni watu wacheshi. Wachekeshaji wote, makomediani wote unaowajua, wengi wako kwenye 90% ya makomediani wengi wako kwenye ni masanguine. Ni watu ambao wanapenda kuchekesha. Yaani akikaa mahali tu lazima mtacheka. Yaani lazima pachachangamka. Ni watu ambao ni wacheshi. Kwa hiyo wakikaa mahali lazima hapawezi kupoa hapo mahali, lazima pachangamke. Kwa hiyo hiyo ni sifa njema ya sanguine. Namba 2, na namba 3, sifa njema nyingine ya tatu. Sanguine ni watu wanaopenda kuongea sana. Ni waongeaji. Wazungu wanawaita talkative. Maana yake ni waongeaji vibaya mno. Na sanguine utamgundua kwa sababu anaongea kwa sauti kubwa vibaya mno. Unaweza ukawa hata umekaa naye chumbani, lakini anavyoongea unaweza ukafikiri anahutubia mkutano wa hadhara wa kitaifa. Mnaweza kama mko wawili tu, lakini namna atakavyoongea kwa nguvu. Alo, yani ni watu walioko sijui mbali kiasi gani wanaweza kusikia sauti ya sanguine. Kwa hiyo sanguine ni watu wanaopenda kuongea kwa sauti. Wanapenda kuongea sana, lakini pia wanaongea kwa sauti. Kwa hiyo utawatambua kwa sababu ni watu wanapenda kuongea kwa sauti. Sifa nyingine ya sanguine ni watu wanaoongozwa na matukio na sio mipango. Kwa hiyo sanguine ni mtu anaongozwa na matukio. Maana yake ni mtu wa event. Yaani ukitaka kumpata sanguine mpate kwenye event. Ni tofauti na makundi mengine. Kwa hiyo tukio lolote linalotokea, sanguine anaweza kujiingiza kwenye hilo tukio. Ikiwa ni la harusi, ikiwa ni tukio lolote lile, liwe zuri liwe baya, sanguine anaweza kuingia kwa sababu ni mtu anayeongozwa na matukio. Yaani yeye ni mtu wa event. Ukitaka kumpata sanguine, wewe mtafute kwenye event. Watu wengi unaoona wanapenda penda sana event, wengi ni sanguine. Na kuna kundi lingine nitakutajia baadaye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sifa nyingine ni watu wanaoongozwa na matukio na sio mipango. Sifa nyingine ya sanguine, ana nguvu ya ushawishi. Maana yake hawa ni influencer, wana nguvu ya ushawishi vibaya mno. Kwa hiyo sanguine anaweza kukushawishi na ukaingia kwenye 18. Kwa sababu ya nini? Ana uwezo huo ndani yake. Na hiyo ni sifa njema ambayo anayo. Kitu kingine, sanguine anafanya kazi kwa kutumia nguvu nyingi kuliko akili. Yaani masanguini wengi hawatumiagi akili, wanatumiaga nguvu. Kwa hiyo ni watu wanaotumia nguvu zaidi kuliko akili. Utawajua tu kwa sababu wanapenda. Yaani ukitaka makazi ya nguvu nguvu, we tafuta watu wa aina ya sanguine, utawaweza. Lakini ukitafuta makundi mengine kama wakina melancholic, choleric na phlegmatic, mtagombana kwa sababu hawapendi sana kazi za nguvu. Ni wachache sana katika makundi yao utajikuta wanajihusisha na makazi ya nguvu nguvu. Kingine, sanguine anapenda kuonekana. Yaani sanguine anapenda kuonekana. Kwa mfano, okay, wacha nitoe mfano huu japo sio mzuri sana. Sanguine akija akienda kwenye tukio au either labda tuseme okay, sanguine akienda kanisani atataka mjue kwamba amekuja wapi? Kanisani. Sanguine anaweza akaingia kanisani, anajua kabisa huu muda nimechelewa, sitapata nafasi kwenye viti vya mbele vya kule kanisani au kwenye hilo tukio ambalo anakwenda, either ni kanisani au kwenye event yoyote. Lakini atakachokifanya, atakwenda straight mpaka pale mbele, angalie kulia na kushoto, atafute kiti, akikosa ndio arudi aende akatafute kiti nyuma. Kwa hiyo ni watu ambao wanapenda kuonekana kwa sababu wanapenda kudraw attention ya watu. Kwa hiyo wakienda mahali popote wanataka waonekane. Kwa hiyo hiyo ni sifa ya nani? Ya sanguine. Kitu kingine, sanguine ni watu wenye vipawa vya ubunifu. Nikizungumzia vipawa vya ubunifu, maana yake wanajua kubuni mambo. Yaani anaweza kuanzisha hata michezo fulani tu yoyote ile ili ajipatie pesa. Maana yake anaweza akaamua hata aanze kupiga sarakasi barabarani, alafu mkikusanyika pale anasema sipigi sarakasi bure, wekeni 100 100 hapo. Kwa hiyo anapiga piga sarakasi we, akimaliza mnampa hela yake, anatia mfukoni, shu, anaondoka. Kwa hiyo ana vipawa vya ubunifu. Kitu kingine, sanguine ni watu wanaojua kufariji. Yaani sanguine kwenye kufariji anajua kufariji sana. Yaani ukikutana na changamoto yoyote anakuambia pole bwana, ndo hivyo, ndo maisha, ndo nini. Yaani ni mtu ambaye anajua kufariji. Kwa hiyo hiyo ni sifa njema Ya sanguine. Tunataka tuende kwenye madhaifu. Okay, kabla sijaenda kwenye madhaifu kuna sifa njema lakini pia naona inaelekea kwenye udhaifu. Sanguine ni waanzishaji wazuri wa mambo ila kwa bahati mbaya sio wakamilishaji. Kwa hiyo kwenye kuanzisha ni wazuri lakini sio kwenye kumaliza. Vitu vingi unavyoviona vimeanzishwa, wengi walioleta zile idea mpya, wengi ni sanguine. Kwa mfano, magrupu mengi ya WhatsApp walioanzisha yale magrupu ni sanguine, lakini wanaosimamia yale magrupu sio sanguine, ni makundi mengine. Yeye anakuwaga na hisia fulani, akishakuwa na hisia anaweza akaanzisha chochote. Kwa hiyo anaweza akaanzisha kitu kizuri, anaweza akafanya kitu kizuri au anaweza kufanya kitu kibaya. Kwa sababu yeye anaongozwa na emotions. Anaweza akakaa akafikiria akasema, hivi kwa nini tusianzishe group la hapa mtaani kwetu tu, hata la kujuliana hali majirani. Anachukua na manamba yote, kama na manamba ya majirani, ghafla unaweza ukashangaa ameanzisha grupu, ameingiza majirani wote kwenye grupu. Akishawaingiza kwenye grupu majirani, wale majirani anawaambia bwana, lengo la grupu letu ni kujuliana hali. Lakini baada ya siku mbili tatu sanguine anaweza akapotea. Kwa hiyo anaweza akapotea. Ni mzuri ameanzisha, lakini anaweza akapotea. Hata mawazo mengi unayoona ameleta sijui ya vikoba ya nini ya nini, walioleta mawazo ya kutengeneza vikoba, walioleta mawazo, yani hata walioanza, waanzishaji wa vitu vingi unavyovijua, hata vyama vya siasa wengi walioanzisha ni masanguine, lakini waliokuja kusimamia vile vyama sio masanguine. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Twende kwenye madhaifu ya sanguine. Udhaifu wa kwanza, sanguine ni watu wenye hasira za haraka kutokana na zile hisia zao, kwa sababu nimekwambia ni watu wanaongozwa na hisia. Kwa hiyo wanaweza kuwa na hasira za haraka. Kwa hiyo sanguine akikasirika anaweza akabeba kitu chochote akakupasua. Yaani sanguine naweza nikasema ukikliki tu batani hapo hapo analeta majibu. Kwa hiyo ana erupt hapo hapo, analipuka hapo hapo. Kwa hiyo kwa sababu ni mtu anayeongozwa na hisia. Ukikaa naye karibu, yani sanguine ni mtu ambaye kwa sababu anaongozwa kwa hisia. Kwa hiyo akikasirika anaweza akakupiga, akikasirika anaweza akakutukana, yani anaweza akafanya chochote. Kwa hiyo ni watu ambao wana hasira za haraka kutokana na hizo hisia. Ni watu wanaoongozwa kwa hisia. Namba mbili, udhaifu namba mbili wa sanguine. Sanguine ni watu ambao hawanaga siri. Ukitaka kugombana na watu, mweleze sanguine siri yako. Sanguine ukimwambia bana, labda kuna kitu changu fulani ninataka kufanya, atatoka. Atamuita rafiki yake, atamwambia bana, njoo. Hii ni very secret issue. Hii ni very confidential issue. Fulani ameniambia anataka kufanya 1 2 3, lakini ni very confidential. Simwambie mtu yote, nimekwambia tu wewe. Atatoka hapo, ataenda kukutana na mtu mwingine, atamwambia tena, atamwambia fulani ameniambia nataka kufanya hivi. Atatoka hapo, ataenda kumwambia. Kwa hiyo unaweza kujikuta kama umemweleza siri zako au umemweleza mambo yako, utayakuta mtaani. Kwa nini utayakuta mtaani? Ni kwa sababu yeye hanaga mshipa wa siri, hanaga uwezo wa kutunza siri. Yaani kitu kikiingia kwenye moyo wa sanguine, saa hiyo hiyo anataka yaani Waswahili wanasema friji lake haligandishi. Sanguine ni wale watu ambao mafriji yao hayagandishi. Kwa hiyo ukimwambia kitu chako lazima ataenda kukisema popote pale na hataogopa kukisema. Kiwe kizuri kiwe kibaya atakisema. Kwa hiyo ujue kama unataka kuepukana na migogoro na watu, angalia aina ya watu pia unaowaambia mambo yako. Sanguine ukimweleza kitu chako ataenda kukisema. Ni tofauti na melancholy na choleric na phlegmatic. Kwa hiyo ni watu ambao hawanaga siri. Udhaifu wa tatu. Sanguine ni watu ambao wana matumizi makubwa ya fedha kuliko mshahara au kipato chake anachokipata. Ni watu ambao ni maspenda. Kwa Kiswahili kingine, sanguine ni watu ambao wanatumia mishahara, yani wanatumia kipato kikubwa kuliko mshahara. Kwa hiyo na ni moja ya haiba ambayo inaongoza kwa madeni kwa sababu ya kutumia kipato kikubwa kuliko mshahara. Kwa hiyo huo ni udhaifu wa sanguine. Ukikutana na hawa watu manake ni maspenda, yani hawanaga mipangilio ya fedha. Wenyewe wakipata fedha na kuambia ponda raha kufa kwaja. Kwa hiyo watu wa aina ya sanguine ni watu ambao ni watu ambao ni maspenda, wanatumia fedha nyingi kuliko mshahara au kipato wanachokipata. Kitu kingine, udhaifu mwingine Sanguini. Sanguini ni watu ambao hawana mipangilio. Sanguini ni mtu ambaye hana mipangilio ya mambo. Yaani ukiingia kwenye nyumba ya sanguini utaijua. Unaweza ukakutana na kijiko mlangoni, unaweza ukakutana na yani nyumba yake iko vurugu vurugu kwa sababu ni mtu ambaye hana mipangilio. Ukiingia hata kwenye chumba cha sanguini yani unaweza ukakuta hata neti anaweza neti yenyewe, kitanda chenyewe hakitandikwi. Wale watu ambao unaonaga watandiki kitanda, asilimia kubwa hao watu ni masanguini. Na sio hivyo tu. Yaani unaweza ukaingia kwenye chumba chake, yaani kutambua nguo safi na chafu ni issue. Yaani sanguini ili atambue hii nguo ni safi, hii sio safi, anachukuaga na nusa. Anasema, "Hey, kama mbona sijavaa hii hainukinuki bwana, hii sawa," anatupia. Kwa hiyo sanguini anaweza akafua, akachukua nguo, akatupa manguo hapo, ameenda. Ni nini? Kwa sababu nguo safi na chafu anachanganya pamoja. Kwa hiyo ni watu ambao hawanaga mipangilio. Hawezi kufua akamaliza akakuja, nguo zangu hizi zinatakiwa zikae hapa safi, chafu zinatakiwa zikae pale. Yaani sanguini ni mtu asiyekuwa na mipangilio. Kwa kiufupi ni mtu asiyekuwa na mipangilio. Na huo ni udhaifu mkubwa wa nini? Wa sanguini. Udhaifu mwingine ni ule sasa niliokuwa ni watu ambao sanguini ni watu ambao wana kicheko cha mpasuko au kicheko cha mlipuko. Utawajua kwa sababu ya kicheko cha mpasuko. Ni kwa sababu ni watu wanaoongozwa na kiwango cha hisia za hali ya juu. Kingine, udhaifu mwingine wa sanguini ni mshamba anayechotwa kirahisi. Yaani sanguini ni mtu ambaye, yani watu wengi wanaotapeliwaga wengi wako kwenye kundi la sanguini, kwa sababu wenyewe wanaongozwa kwa hisia. Ukiweza kumpanga vizuri sanguini anaingia kwenye 18. Lakini ni tofauti na kundi lingine. Ni tofauti na melankoli, ni tofauti na koreliki, ni tofauti na phlegmatic. Kwa hiyo udhaifu mwingine wa sanguini ni watu ambao ni mshamba anayechotwa kirahisi. Kwa hiyo ni rahisi sana kutapeliwa, ni rahisi sana kuvurugwa. Udhaifu mwingine wa sanguini ni watu ambao wanapenda kuweka chumvi kwenye maneno yao. Yaani sanguini akikwambia anachokwambia, 50% zinaweza kaa ni ukweli, 50% sio ukweli. Kwa hiyo lazima ujue kwamba sanguini anapenda kukoleza chumvi. Kwa mfano, kama huyo mtumishi ni sanguini, kama huyo mtumishi wa Mungu ni sanguini, utamjuaje? Anaweza akatoa ushuhuda tu ukajua. Anaweza kuambia nilikuwa kwenye maombi, na nilipokuwa kwenye maombi nguvu za Mungu zikanifunika, nikatoka. Huo ni mfano. Nikatoka, nilipotoka nje tu Roho Bwana akaniongoza nitoke nje. Nilipotoka nje, wakati na ingia navuka tu getini nitoke barabarani, nikakutana na nyoka mkubwa hivi. Ni kweli anaweza kaa alikuwa kwenye maombi. Ni kweli alishukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ni kweli alitoka nje, lakini anaweza kaa hicho kinyoka ni kama kimjusi alikutana nacho. Lakini sasa yeye anakuambia nilikutana na nyoka mkubwa hivi. Kwa hiyo sanguini ni watu ambao wanaongeza chumvi kwenye mambo yao. Kwa hiyo uwe na uhakika ukikutana na watu wa aina ya sanguini, chunga sana maneno yao, usiamini sana kwa kiwango hicho. Tunaenda kwenye haiba nyingine ya melankoli. Melankoli ni watu wa kimya sana, ni watu ambao ni wa kimya, sio waongeaji. Anaongea lakini pale inapobidi aongee. Lakini melankoli kiuhalisia, sifa njema ya melankoli sio muongeaji. Hiyo ni namba 1. Sifa nyingine njema ya melankoli ni ufikiri sana kwa kina. Maana yake ni watu wanaopenda kufikiria sana kwa kina. Uwezo wao mkubwa uko kwenye kufikiri kwa kina. Yaani sanguine anaongozwa na hisia, melankoli anaongozwa na logic. Lazima uone vitu viwili tofauti. Sanguine anaongozwa na hisia, melankoli anaongozwa na logic. Sanguine anaongea, melankoli ni mkimya. Nadhani unaanza kuona tofauti ya hayo makundi. Namba 3, sifa njema ya melankoli. Melankoli ni watu ambao wanapenda kufanya mambo yao kwa usahihi.
Wazungu wanawaita perfectionist, maana yake wanapenda kufanya mambo yao kwa usahihi, au kwa viwango vya hali ya juu. Hawapendi kufanya vitu vyao hovyo hovyo. Yaani kitu chake akikifanya anataka akifanye kwa ubora wa hali ya juu. Chochote kile anachokifanya anataka kiwe kwenye standard ya hali ya juu. Kwa hiyo ukifanya naye kazi huyu mtu anaitwa melankoli, lazima ujaribu kuinua standard yako. Ni tofauti na sanguine. Sanguine yani yeye haangalii swala la ubora wala nini. Yaani wewe bora mradi kazi ifanyike. Lakini melankoli akitaka kazi ifanyike, atataka hiyo kazi ifanyike kwa ubora wa hali ya juu, au kwa kiwango kama kile anachofanya yeye. Yaani kama yeye anafanya kwa kiwango cha juu, anataka watu wote wafanye kwa kiwango cha juu kama yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sifa nyingine ya melankoli. Melankoli ni mchambuzi wa kila kitu. Melankoli napozungumzia ni mchambuzi wa kila kitu, manake anahitaji details in deep. Manake ni mtu anahitaji maelezo ya kina. Unapotaka kuongea na melankoli lazima uwe na maelezo ya kina. Ni tofauti na sanguine, ukiwa na maelezo ya juu juu yeye anakuelewa. Lakini melankoli anahitaji maelezo ya kina. Anahitaji maelezo, yani uongee, umfafanulie, uingie ndani. Kwa mfano unamwambia melankoli, unaweza ukashangaa labda either kama ni mama au mwanamke au mwanaume, labda kama mke wako ni melankoli, unaweza kumwambia mke wangu nataka tununue gari, tununue ST. Na lengo la kununua hiyo ST tutaitumia labda hiyo ST tuitumie kwenye kufanyia Bolt. Na tunapofanyia Bolt kwanza itatupa fedha ambazo tunaweza labda tukaweka mafuta kwenye gari, lakini itatusaidia kwenye hizo fedha, zitasaidia kwenye service, labda hizo fedha zitatusaidia kwenye matumizi yetu ya hapa na pale. Kwa hiyo melankoli atakuelewa. Lakini ukimwambia melankoli tununue gari, atakuuliza gari gani? Na ni kwa nini tununue hilo gari? Kwa hiyo ni kwa sababu watu wa aina ya melankoli ni watu ambao ni wachambuzi, wanatakaga maelezo ya kina. Yaani ni watu ambao ni wachambuzi sana. Sifa nyingine ya melankoli. Melankoli ni mtu ambaye anapenda kufanya. Melankoli anapenda umakini na anataka kila mtu awe na umakini kama wa kwake. Kwa hiyo melankoli ni watu ambao wanapenda kuwa makini sana. Kwa hiyo ni ngumu sana kumtapeli melankoli. Ni ngumu sana kumvuruga melankoli kwa sababu yeye ni mtu ambaye anapenda umakini wa hali ya juu. Na chochote anachokifanya, chochote anachokiendea, anahitaji umakini wa hali ya juu. Kwa hiyo ni ngumu sana kumuingiza kwenye michezo ya kutapeliwa kwa sababu yeye anahitaji kufanya kila kitu kwa umakini. Anahitaji maelezo, anahitaji umakini. Mpaka akishajiridhisha ndo atachukua hatua. Lakini sanguini hahitaji hata maelezo, yeye anaingia tu. Yaani ukimuelesha nakwambia, ukimwambia labda unatoa 100,000 unapewa 500,000, yeye hataki kujua kwamba hiyo 400,000 hapo inapatikanaje hapo katikati. Yeye anasema tu sawa, 100,000 hii hapa, napataje hiyo 500,000? Lakini melankoli atakwambia unatoa 100,000, unafanyaje fanyaje unapata hiyo 500,000. Unamuelewesha. Ukishamuelewesha akisharidhika ndo anakwambia sawa. Ni tofauti na sanguine. Sifa njema nyingine ya melankoli ni watu wanaotoa suluhisho zuri. Kwa sababu ya ule uwezo wao wa kufikiri, maana yake ni watu ambao wana uwezo wa kufikiria jambo na wakaleta suluhisho zuri. Wanaweza kufikiria jambo kwa kina. Ukiwapa jambo lako wanaweza kulifikiria kwa kina na wanaweza kuleta suluhisho zuri. Sifa nyingine ya melankoli ni watu wa siri sana. Melankoli unapomwambia jambo lako hawezi kulisema popote, litabaki kwenye moyo wako, atakufa nalo. Lakini sanguine ukimwambia jambo lako hawezi kufa nalo, atalisema mtaa mzima na watalijua. Kwa hiyo sifa njema ya melankoli ni watu ambao wanaweza kubeba vitu ndani. Kitu kingine, sifa nyingine njema ya melankoli ni mchumi mzuri kiasili. Kwa hiyo melankoli ni mchumi mzuri kwa sababu ya uwezo wake wa kupangilia mambo, uwezo wake wa kufikiri. Kwa hiyo ni watu ambao wanafanikiwa kwa haraka kwa sababu wanajua kupangilia mambo. Ni kwa sababu wanajua kuseti mipango. Ni tofauti na sanguine. Sanguine nimekwambia sio mtu wa mipango. Kwa hiyo kufanikiwa kwake ni kama bahati nasibu. Maisha yake yenyewe anaishi kama bahati nasibu. Kwa hiyo tofauti ya melankoli na sanguine ni hiyo. Kitu kingine, twende kwenye udhaifu.
Udhaifu wa melankoli. Melankoli ni watu wagumu kusifia. Melankoli kwa sababu wao ni sanguine inaongozwa na hisia za nje. Melankoli inaongozwa na hisia za ndani. Kwa hiyo melankoli, kama wewe ni mke au ni mume, hata kama utavaa vizuri vipi, usitegemee mume wako kama ni melankoli akakusifia. Huo ni udhaifu wao mkubwa sana. Unaweza ukapendeza akafurahi moyoni kwamba mke wangu amependeza, au akafurahi moyoni kwamba mume wangu amependeza, lakini asikwambie mume wangu umependeza. Anaweza asikwambie. Halafu unajiuliza mwanaume vipi huyu? Yaani hata nilivyopendeza hivi hata asiniambie mke wangu umependeza au mume wangu umependeza. Hasemi kwa sababu yeye ni melankoli. Kwa hiyo ni watu ambao wanaweza kufurahia mafanikio ya watu, lakini ni ngumu sana kuwasifia watu kwamba hongera au umefanikiwa. Ni wagumu sana. Kwa hiyo huo ni udhaifu namba 1 wa melankoli. Namba 2, udhaifu namba 2. Melankoli ni wagumu sana kusamehe. Yaani melankoli ni mgumu sana kusamehe. Ukimkosea melankoli anaweza kukusamehe mara ya kwanza, lakini ukirudia kosa atafukua makaburi. Melankoli ni wale watu wanafukua makaburi. Anaweza kuambia siku fulani unakumbuka ulinifanyia hivi, siku fulani uliniambia hivi, alafu ukanifanyia hivi siku fulani. Kwa hiyo ni watu ambao wanaweza kufukua makaburi. Anaweza akakusamea, lakini ukirudia anaweza yaani ni wagumu sana kutoa vile vitu. Yaani wana uwezo wa kubeba vitu ndani, lakini ni wagumu pia kutoa vile vitu wanavyoviweka ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo na ndio maana unashangaa moja ya haiba ambayo inaongozwa kwa magonjwa ya moyo ni hii haiba ya melankoli, kwa sababu ya ule ubebaji wa mambo ndani ya mioyo yao na wanashindwa kuyatoa. Kwa hiyo udhaifu mwingine wa melankoli ni watu ambao ni wagumu sana kusamehe. Udhaifu mwingine, melankoli wanapenda sana misimamo na sheria. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa kwa melankoli, ni mtu ambaye anapenda misimamo, ni mtu ambaye anapenda sheria. Kwa hiyo kama ni baba ataweka misimamo kwamba nyumbani kwangu labda kuja nyumbani ni saa 12 kamili, kila mtu awe amefika nyumbani. Hiyo anaweka misimamo, anaweka sheria. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo kuishi na melankoli ni kazi sana, kwa sababu ni watu wanaopenda misimamo, ni watu wanaopenda sheria. Lakini pia kuishi na sanguine ni kazi sana kuliko kuishi na melankoli. Tunaendelea. Udhaifu mwingine ni watu wenye uvumilivu wa bandia. Melankoli anaweza kukaa mbele ya watu, hata ukamsema vipi, anaweza asitoe machozi, lakini akitoka akiwa mwenyewe huko chumbani anaweza kulia vibaya mno. Lakini akisimama mbele za watu, utamwaibisha unavyoweza kumwaibisha, anaweza kuonekana bado ni ngangari, lakini akikata kona machozi yanamwagika vibaya mno. Melankoli ni wale watu wanaweza kuwa na machozi ya ndani na wasiyatoe nje, lakini wanapoingia kona, wanapokuwa wenyewe binafsi, ni watu ambao wanapenda sana kulia. Kwa hiyo huo ni udhaifu mwingine wa melankoli. Kwa hiyo tunaona tofauti ya sanguini na melankoli kwenye sifa njema na kwenye madhaifu. Nataka tupate nafasi ya kwenda kuomba. Mpaka hapo nadhani umetambua, kuna watu wameanza kujitambua, baba yangu ni nani, mama yangu ni nani, rafiki zangu nilionao masangwini ni wangapi, makina melankoli ni wangapi. Kesho nitakupa sifa nyingine, kesho tutazungumzia makundi mengine mawili. Kesho tutamzungumzia choleric na phlegmatic. Lakini nataka uone, upate picha kwamba aina ya watu waliokuzunguka wakoje. Unajua mpaka sasa hivi kwamba mtu ambaye sitaki kumshirikisha mambo ya siri ni sanguine. Mtu ambaye nikitaka anipe mawazo mazuri ni melankoli, kwa sababu ya uwezo wake wa kufikiri. Melankoli ni watu wa staili hii, sanguine ni watu wa staili hii. Melankoli ni watu wa mipango, sanguine ni watu wa hawanaga mipango. Ni watu wanaongozwa na hisia na matukio. Melankoli ni watu wanaongozwa na mipango na logic, ni watu wanaofikiri na ni watu ambao wanaongozwa na mipango. Kwa hiyo mpaka hapo umepata picha. Kesho tutaendelea. Nataka tupate nafasi ya kuomba ili Mungu akubariki na uendelee kujifunza somo hili mpaka litakapokwisha. Ninaamini utakuwa umefahamu aina ya watu unaoishi nao kwenye jamii na namna ya kuishi nao na namna ya kuepuka ile migogoro inayojitokeza Kwenye jamii, kwa sababu ukishajua haya makundi ya kitabia ni rahisi sana kuepuka migogoro na changamoto ambazo unakutana nazo, iwe ni kwenye jamii, iwe ni ofisini, ni mahali popote ulipo, ni rahisi sana kuepuka hiyo migogoro. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuinua, tunakutukuza milele yote. Asante kwa kusema nasi kuzitambua tabia za kibinadamu na namna ya kuzikabili. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa kuwa wewe ni Mungu. Asante kwa upendo wako na baraka zako na neema yako. Katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, uinuliwe na utukuzwe milele yote kwa kuwa wewe ni Bwana. Asante kwa sababu Mungu umejifunua kwenye maisha yetu. Asante kwa sababu umetuongoza na kutusaidia. Asante kwa sababu umetupigania na kututetea katika jina la Yesu. Asante kwa kutupa neno lako asubuhi ya leo, neno la uzima. Pokea sifa, heshima na utukufu. Nami naenda kuombea watoto wako e Bwana, uendelee kuwabariki na kuwainua katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaombea pamoja na sadaka zao walizo nazo kwa ajili ya kipindi hichi. Ninaomba Mungu kabariki sadaka zao katika jina la Yesu. Wabariki wanapotoka na wanapoingia. Bariki kazi za mikono yao, kila watakachokigusa wafanikiwe kupitia sadaka zao e Bwana. Badilisha maisha yao, badilisha maisha ya familia zao na watoto wao na vizazi vyao katika jina la Yesu. Kiwe ni kizazi kilichobarikiwa, kwa sababu umesema heri mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki wala kuketi barazani penye mizaha. Baba, ninaomba watoto wako kwa sababu hawajaketi kwenye mabaraza ya mizaha, hawajaenda kwenye shauri la wasio haki, wametembea kwenye makusudi yako na mapenzi yako. Baba, ninaomba uwabariki, uwainue na kuwafanikisha. Pokea sadaka zao, pokea maombi yao, pokea dua zao katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru na kuamini, amen. Basi unaweza kutoa sadaka zako kwa ajili ya namba hizo zilizoko hapo kwenye skrini. Unaweza kutoa sadaka yako na itatufikia moja kwa moja, na sadaka yako itakapokuja itakuja kusaidia kipindi hichi ili kiweze kuendelea mbele, na itakuja kuleta itasaidia ili tuweze kufanya maboresho zaidi zaidi kwenye kipindi chetu hichi cha Amka na Maombi Asubuhi. Na Mungu aendelee kukubariki na kukuinua, na nikutamkie baraka hizi ziende pamoja nawe. Na Bwana akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani, na kila utakachokifanya kuanzia sasa kifanikiwe, na kila utakachokigusa kibarikiwe, katika jina la Yesu na katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Basi Mungu akubariki na akutunze. Tutaonana tena kwa wakati mwingine. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika Roho Mtakatifu uwe pamoja na wewe, na tangu sasa na hata milele. Amen.